Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nipende kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Yule anaongea na wewe sio mwingine bali ni Pastor Ndewa Anaeli wa kanisa la Glorious Church ambao tuko Madale Mivumoni, Dar es Salaam. Napenda nikukaribishe kwenye ibada ya pekee sana. Si kwambii ni ibada ya Easter au ya Pasaka whatever, lakini naweza nikakwambia ni ibada ya uvukio wako. Oh my God. Naweza nikakwambia ni ibada ambayo naiona kwenye ulimwengu wa roho itabadilisha maisha yako. Hii ibada itafanyika siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili mpaka hatujui ni saa ngapi itakuja kuisha. Huo unaitwa ni mkesha wa Pasaka ambao huu utakuwa ni maalum wa kubadilisha maisha yako. I tell you, na kuambia ukweli wa Mungu. Huu ni mkesha na uona Mungu ameniambia atakuja kufanya vitu vya ajabu. So karibu sana, ni Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka asubuhi. Alafu Jumamosi tuna kitu kingine kinaitwa Business Forum, jukwaa la wafanya biashara lakini la wana uchumi wote. My God, hii ni tunaenda kusimama na ile Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa 40 ambao anasema Daudi akainama kwenye kijito akachukua 5 stones, mawe matano, alafu akaenda 49 akampiga Goliath na lile jiwe. Wewe njoo na jiwe lako Jumamosi, usije na jiwe la mtoni, njoo nikupe jiwe, na jiwe nitakalokupa ni neno la Mungu ambalo tutaenda kumlenga nayo Goliath kwenye hiyo biashara. Oh my God, jiwe letu ni neno la Mungu ambalo tutasimama nalo Jumamosi saa 10 kumlenga huyo Goliath dhidi ya biashara yako. Unajua 2026 ni mwaka wa neema ya kuzidi, sio kuzidi tu kiroho. Oh, acha nikwambie, mzee mwinjilisti Yohana anamwambia rafiki yake Gao, akamwambia ufanikiwe roho yako, yaani ufanikiwe roho yako na mengine yote yafanikiwe. Yaani ufanikiwe kwenye mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Oh my God, 2026 ni mwaka wa mambo yetu kufanikiwa kwa sababu roho zetu zimefanikiwa. Na mahali pakuja kufanikiwa ni Glorious Church siku ya Jumamosi saa 10. Inakuja kali kuliko zote ni Jumapili mazee. Hai. Jumapili itakuwa ni kukipindua, pindua, pindua chochote ambacho ai alaboshakataba. Karibu sana, weekend itakuwa so powerful. Tunakukaribisha Glorious Church Jumaa saa 3 kamili tunaanza mkesha wetu wa Pasaka. Tunaanza, sikiliza nikwambie, unajua ni maeneo gani kwenye mwili wako yako na attack sana? Ni maeneo gani kwenye mwili yako yako na mashambulizi sana? Eneo ambalo linashambuliwa sana nikwambie leo kwenye maisha yako ni eneo la ufahamu ambalo ni kichwa. Alafu eneo la pili ni mikono. Alafu eneo la tatu kuna figo, moyo, firigisi zinashambuliwa vibaya sana. Lakini eneo lingine la tatu linaloshambuliwa ni miguu yako. Unajua kwa nini hayo maeneo yanashambuliwa? Hayo ni maeneo, ni miongoni mwa maeneo ambayo Yesu Kristo aliyalipia gharama pale msalabani. So adui anayatafuta namna yoyote. Sasa njoo nikuonyeshe Ijumaa hivi viungo vyenye mwili wetu adui anavishambulia, kwa sababu adui anavilipigia, kwa sababu adui anavitaka kuviharibu. Acha nikwambie, Ijumaa nitakuonyesha vizuri hivi mikono ilifanyikaje, nini ilikuwaje. Tutakomboa mikono yako na miguu yako kutoka kwenye mashambulizi ya huyo adui. Ni Ijumaa saa 3 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Lakini Jumamosi saa 10 tunayo kitu moja hatari. Wewe mfanya biashara, oh my God, njoo na ufungue biashara yako, njoo na ufungue dukani kwako, njoo nikwambie kitu. Njoo huo, si unalitaka sadaka kanisani kwa toka kwenye hiyo biashara, leta, njoo na ufunguo wa biashara yako, njoo nao Jumamosi.
Ninaweza nikafanya huduma ya dakika 30 tu na ikabadilisha biashara yako. Hiyo roho ya mchuma ulete, hiyo roho ya usukule. Watu wanakopa bidhaa dukani lakini hawalipi. Mwenyewe unakopa mikopo lakini umeshindwa kurudisha. Acha nikwambie, Mungu anaenda kukuwezesha. Mungu anaenda kuachilia uwezesho kwa ajili ya wewe kulipa na wewe kulipwa na kwa ajili ya kufanya biashara yako vizuri. Acha nikwambie, karibu nyumba ya washindi, karibu nyumba ya watu wakuu, karibu nyumba ya watu waliobarikiwa, karibu nyumba ya watu wasiowezwa, karibu nyumba ya watu ambao Mungu amewamiminia neema yake. Ni Jumapili na Jumamosi na Ijumaa saa 3. Karibu sana. Hii ni Pasaka ya 2026, sio ya 2025. Oh, ni kumbukizi ya kifo cha Yesu Kristo, lakini tunaifanya kama ndio leo. Inatangazwa ile Pasaka, inatangazwa ile sikukuu ya kuachiliwa huru kwetu, in Jesus name. Amen.